Suala la mapinduzi ya Zanzibar linaendelea kuwa mjadala kwenye mitandao ya kijamii na kwenye midomo ya watu mbalimbali. Safari hii ni Sheikh Ponda Issa Ponda ambaye ameandika andiko lililosambaa kwenye mitandao ya kijamii akiyazungumzia mapinduzi na akitaka sherehe za mapinduzi zichunguzwe. Sheikh Ponda ameandika, na hapa na kusomea: ifikapo Januari 12 mwaka 2022 tutashuhudia watu wakisherehekea mapinduzi yaliyofanywa visiwani Zanzibar mwaka 1964. Ni vizuri tujadili japo kwa ufupi tukio hilo. Zanzibar ilifanya uchaguzi wa nne wa kidemokrasia wa vyama vingi Julai mwaka 1963. Chama kilichoshinda uchaguzi huo kilikuwa Zanzibar Nationalist Party ZNP pamoja na chama cha ZPPP. Uchaguzi huo ulihusisha vyama kadhaa kikiwemo chama kikubwa cha Afro Shirazi Party ASP. Tarehe 10 Disemba 1963, Waingereza kwa idhini ya Umoja wa Mataifa walitoa uhuru wa Zanzibar kwa chama kilichoshinda uchaguzi huo. Siku 30 baada ya uhuru huo yalifanyika mapinduzi yakidaiwa kuongozwa na chama kilichoshindwa katika uchaguzi cha ASP. Waandishi nguli wa historia na watu mashuhuri wameeleza kuwa siku ya mapinduzi hayo dawati la ufundi lilishikwa na Watanganyika pamoja na Waingereza. Wahandisi wa pande hizo mbili wakiwa Unguja. Upande wa Tanganyika uliwakilishwa na mkurugenzi wa usalama wa taifa Bwana Emily Mzena, na upande wa Waingereza uliwakilishwa na balozi wao. Pia wamethibitisha mipango, silaha kama vile bunduki, mapanga na majeshi ya mapinduzi viliandaliwa na kuingizwa Zanzibar kutoka Tanganyika. Pia majeshi ya majini ya Waingereza yalionekana yakishiriki moja kwa moja katika mapinduzi ya Zanzibar. Kwa namna hiyo, Tanganyika na Uingereza walishiriki mapinduzi hayo ya kuiondoa madarakani serikali halali ya taifa huru la Zanzibar mwaka 1964. Aidha, mwaka huo huo 1964, jeshi la wananchi wa Tanganyika lilipanga na kutekeleza mapinduzi yaliyomuondoa Ikulu Rais Julius Kambarage Nyerere kwa zaidi ya siku mbili kabla ya kurejeshwa tena. Mwalimu Nyerere akihutubia mkutano wa hadhara Januari 25 mwaka 1964 jijini Dar es Salaam alieleza namna alivyorudishwa madarakani. Sheikh Ponda anamnukuu Mwalimu akisema, nililazimika kuomba msaada wa Mwingereza, kwa bahati akakubali. Kikosi kikawasili na sasa ni shwari. Nasikia maneno ya wajinga kwamba eti Waingereza wamerudi Tanganyika. Kwa muktadha huo, mwaka 1964 Waingereza walishiriki kuipindua serikali ya Zanzibar na kuzuia mapinduzi dhidi ya serikali ya Tanganyika. Mapinduzi ya Zanzibar yamehusisha mambo mengi mazito yakiwemo haya: 1. Kuondolewa madarakani kwa serikali iliyochaguliwa na wananchi. Pili, kuondoshwa kiti cha taifa hilo, yani Zanzibar, katika Umoja wa Mataifa. Tatu, kuondolewa uhuru wa Wazanzibari kujiamulia mambo yao wenyewe. Nne, mauaji ya kinyama makubwa yaliyowaathiri wataalamu wa taifa hilo pamoja na viongozi wengine wakiwemo maulamaa wakubwa wa Kiislamu. Tano, ufisadi wa ubakaji wa mabinti, wake za watu na dhulma ya ardhi, mashamba, majumba na mali nyingine mbalimbali za raia. Mmoja wa mamluki wa mapinduzi hayo kutoka nchini Uganda, John Okello, anasema katika mapinduzi hayo waliwaua Wazanzibari wapatao 11,995. Izingatiwe kwamba Zanzibar kabla na baada ya uhuru palikuwa na utawala wa kikatiba na vyombo vya maamuzi ya kisheria na kisiasa kama vile mahakama, tume ya uchaguzi na vinginevyo vilikuwepo. Serikali ya Waziri Mkuu Mohamed Shamte ya ZNP ZPPPP iliyopinduliwa na Wazanzibari waliouawa na Wazanzibari waliouliwa hawakuwa na tuhuma wala hatia yoyote iliyowasilishwa na kuthibitishwa katika mamlaka hizo za kiserikali. Sasa kwa nini katika Twitter yangu ya tarehe 23 mwaka 2021 nilihoji, je, ni nani aliyeruhusu mapinduzi Zanzibar na kuzuia mapinduzi Tanganyika? Pia nikauliza, alifanya hivyo kwa idhini na maslahi ya nani? Nilihoji hayo kwa sababu mwezi ujao Januari 12 mwaka 2022 waliofanya mapinduzi ya Zanzibar wanatarajia kusherehekea mapinduzi yao.
Na wahamasishaji wakitaraji kuungwa mkono na watu mbalimbali wakiwemo Waislamu na Wakristo. Mimi kama kiongozi wa dini nalazimika kuangalia matukio na sherehe hizo katika mizani ya haki, uadilifu na ubinadamu. Katika mizani hiyo sioni haki yoyote wala busara ya mtu aliyejali hisia za utu na umoja wa umma kujifaharisha kwa mapinduzi ya namna hiyo. Nadhani busara ni kufanya kama waliofanya Kanisa Katoliki nchini Rwanda, kujuta na kuomba radhi Wanyarwanda kwa maovu yaliyofanywa na baadhi ya viongozi wake katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Waingereza, Watanganyika na Wazanzibari ASP hawakuwa na uhalali wowote kwa yale walioyafanyia Wazanzibari na taifa lao mwaka 1964. Ndiyo maana tunasema mapinduzi yachunguzwe, alimaliza kuandika Sheikh Ponda Issa Ponda katika andiko lake ambalo limeandikwa tarehe 25 mwezi huu wa 12 mwaka 2021.